Nimekuja hapa kupaza sauti kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Mashariki. Ninamuomba waziri wa TAMISEMI, aje atelete jicho lake kwenye hichi kituo cha afya hapa. Hela za Mama Samia hapa zilizokuja zilitosha kuleta huduma ya wananchi. Ndio maana mimi mbunge nimeshukuru, lakini la pili, hatuwezi kubali usimamizi mbovu unaoendelea. Meneja mradi yeye mwenyewe anasimamia mradi, yeye mwenyewe amejipa tenda hapa. Unategemea hizo fedha zisiliwe? Kwa kweli, kwa maana ya utaratibu, huyu msimamizi wa mradi huu amekosa sifa za kuendelea kuwa msimamizi wa mradi. Kakosa sifa kabisa, amekosa sifa. Amekosa sifa. Uwezekani wewe ukapewa kusimamia mradi, unaenda kumpa mkeo anakuwa tena ndo supplier. Si Morning Star, Morning si nini hapa? Haieleweki kitu gani hichi? Hatuwezi kukubali, hatusemi watu wasipewe tenda, lakini wewe kama ni sehemu ya maslahi huwezi kusimamia mradi vizuri. Ndio leo kama mheshimiwa diwani unasema mletoa matofali pungufu. Mkaenda mkapiga kelele ndio yakaja. Ni wajibu wake kusupply. Kwa taarifa nilizo nazo, wanadai vifaa viko kwenye manunuzi kama milioni 5. Ndio taarifa ambayo ninayo. Hii nawapa nyinyi kama sasa kwa sababu ni jambo la public. Mimi nilivyouliza nimeambiwa karibia milioni 5 na kitu tu ndio iko kwenye mchakato wa manunuzi ya vifaa. Sasa hiyo mimi sijui, lakini niombe sana mamlaka. Nimwombe mkuu wa wilaya, niwaombe TAKUKURU. Na bahati nzuri TAKUKURU mimi nilizungumza nao, wameamua kuja wenyewe asubuhi. Kwa hiyo mlivyomwona TAKUKURU amekuja kwa ajili yangu mimi mbunge. Mimi ndio nimemwambia kule kuna hali mbaya. Ndio maana mmemwona leo Nyoni amekuja hapa na nimekutana naye njiani pale Makiungu akiwa anarudi zake. Kwa hiyo mimi ndo niliyemwalika aje atusaidie kwa sababu mwisho wa siku lazima vyombo vifanye kazi yake. Nimekuja hapa kuhakikishia yoyote aliyechezea fedha za Mama Samia hatabaki salama. Mbunge nitasema hapa, nitaenda kupiga tena kelele mpaka bungeni kuhakikisha fedha hizi zilizoletwa hapa, thamani ya fedha ionekane. Tunataka wananchi wa Ntuntu wapate huduma. Tunataka wananchi wa Ntuntu wapate huduma kama alivyolenga Mama Samia. Mwananchi wa Ntuntu apate huduma bora ya afya ili aondokane na kero na karaha iliyokuwepo huko nyuma. Nimekuja kuhakikishia wananchi muwe na amani. Wanasema chelewa ufike. Maadamu tumegundua tatizo mapema, naomba niwahakikishie kilio hichi nimekisikia.